Ilikuwa ni jioni saa 12. Shija Msukuma wakati huo nilikuwa nikiwaza nifanye nini. Ndipo nikashika redio yangu ndogo nzuri ninayoipenda na kuanza kusikiliza redio na kusikiliza miziki mizuri mipya zilizotoka. Wazo likanijia ikanibidi niende nikazurure, lakini nikakutana na dada moja akawa ananiangalia sana na nikashindwa ni kujua ni kwa nini ananitazama vile. Ikabidi nimfuate nimuulize, dada, ni kwa nini unaniangalia vile? Je, una shida gani na mimi? Hebu naomba unieleze. Lakini dada yule alionekana kuwa na aibu sana. Baada ya hapo nilimbembeleza na kumwambia kuwa naomba namba yako ya simu. Alinitajia namba lakini akiwa na hofu sana. Ikabidi nikose tu cha kufanya na nikaondoka. Nilivyoondoka yule dada alianza kujiuliza maswali mengi sana. Yule kijana kikweli nimevutiwa naye, kikweli nimempenda sana. Na mimi moyoni nikiwa nawaza kumpenda sana yule binti. Baada ya pale nilichukua simu yangu na kuanza kumpigia yule dada.